Mtazamaji wa RFI Kiswahili, hii leo nimedunda kwenye kituo cha mafunzo cha riadha hapa Eldoret kinaitwa Kip Keino High Performance Training Center ambacho kipo mita 2176 juu ya usawa bahari, na wanasema kwamba hapa ni kwamba ni eneo bora kwa maandalizi ya wanariadha kabla na baada ya mashindano makubwa ulimwenguni, na sasa hivi ni kuelekea mashindano ya Paris Olimpiki mwaka huu. Je, nini kinafanya kituo hiki kuwa bora zaidi na kusifika duniani? Tuangalie kilichoko kule ndani.
Majina yangu ni Ian Keino, mimi ndio nasimamia kambi hii ya Kip Keino High Performance Training Center hapa Eldoret. Nilizaliwa hapa na nimelelewa hapa kwa hii boma, na sisi kama kifamilia wa mwanariadha mzee Kipchoge Keino tuliona kama ni nzuri sana kuwa na kambi hapa Eldoret ili wakimbiaji wafaidike na mawaidha ya mzee, juu yeye ni moja one of the first ones kukimbia duniani na kujulikana ulimwengu mzima. So tukaona ni mzuri sana hiyo experience yake tuweze kupeana kwa watoto wanariadha wachanga wenye wanaanza kukimbia na wenye pia wamekimbia kama professionals. Mimi nimekuwa na interest kubwa sana kwa athletics juu familia yetu yote tumejua tu mbio tangu tuzaliwe. Sasa ndio mimi nikafikiria nianzishe hii camp na baba yangu nikitoka masomo huko Ujerumani. Nilikuwa nimesomea kazi ya hotel management. Kurudi Kenya nikakosa kazi na nikaona ni afadhali nifungue kambi ile na, nifanye kazi na inalingana na kazi ile nilisomea. Ndio nikakuja na hii idea ya kuanza hii Kip Keino High Performance Training Center kwa in 1995.
Kabla uniambie background history ya hii center, ni kwa nini mkaiita high performance?
Tuliita high performance juu kwa Afrika nzima sisi ndio tulikuwa wa kwanza kufungua kambi kama hii katika Sub-Saharan Africa. Na high performance because tulitaka wakimbiaji wanakuja hapa, tunahakikisha wana qualify for the Olympic Games. Ndio tukaamua tukuwe na the best facilities ya kuwasaidia ili waweze kushinda mamedali kwa mambio mengi mengi duniani. Na tulifanikiwa kuwa na wakimbiaji bora wenye wamepitia hapa na wakashinda. Tumeshinda nafikiri karibu medali za Olimpiki kama 5 ama 6, na World Championships pia, na marathon na competitions mingi. Tulikuwa na nyumba kadogo kwetu huko. Tukaanzia na mzungu mmoja mwenye alishinda Olimpiki 1996 kwa 5000 meters. Hiyo ndio ikatupea moral ya kuendelea na hii kazi, because yule alifanya mazoezi hapa mwezi 3, akaenda akashinda wa Kenya. Ndio ikaniambia kuna kitu kwa hii Eldoret. Ndio sasa ikabidi ni ng'ang'ane na mzee, tukakubaliana tuanze polepole. Ndio kutoka hapo tukaendelea mpaka 2000 Olympic Games. Shida tu tulianza late, ndio wakimbiaji wote waku take part kwa hiyo 2000. Lakini mwaka zile 2004 kuendelea mbele, tulikuwa kila Olimpiki tulikuwa na riadha karibu 4 au 5 wenye walitoka kwa hii kambi na wakaenda kwa kuwakilisha Kenya huko kwa Olympic. Siku hizo kulikuwa hakuna kambi, kila mtu alikuwa anajifanyia mazoezi peke yake. Kulikuwa tu mmoja St Patrick's Iten walikuwa na students peke yake. So mimi nilikuwa nasoma kwa hiyo shule na coach wa hiyo shule Brother Colm alikuwa rafiki yangu sana. Ndio yeye akaniambia, Ian, tafadhali sasa unajua hawa watoto wakitoka hapa hawana mahali pa kwenda wakimaliza shule.
So akaniambia, why don't we work together, wakimaliza high school wakuje kwa kambi yako. Hiyo ndio sasa ikanifanya nifikirie sana vile tuanzishe hii kambi. Pia hapo kuna International Olympic Committee. Vile niliwaambia hiyo idea, wakafurahi sana na wakasema hiyo ni jambo nzuri sana, na wakanishika mkono, ndio tukasaidiana kujenga sasa hii kambi hapa. Kwanza ni vile tulitengeneza kambi hii ikuwe suitable for athletes' needs. We looked at the athletes, we asked them, tuliwauliza mnataka nini? Wanataka kulala vizuri, wanataka kula vizuri, wanataka kuwa na gym, wanataka kuwa na massage na kadhalika. Alafu pia hapa sio mbali na airport, mabarabara ni mzuri sana kwa training, haiumizi mguu, ni rough road. And then pia na stadiums za kufanya mazoezi sio mbali sana na hapa. So it was ni mali very central na very ideal for wakimbiaji kufanya mazoezi. Kwa sasa tuko na gym ya hali ya juu which is based with equipment just for athletes. Ile vitu za mazoezi wanatumia ni tofauti na zile gym zingine ziko town. Hizi ni za purposely for athletics performance. Alafu tuko na massage room because wakimbiaji pia wanahitaji massage sana ndio wa avoid injuries.
Mtazamaji, ukumbi huu wa mazoezi una kila kifaa kinachohitajika kwenye kujiandaa kwa wanariadha kabla ya mashindano na hata baada ya mashindano.
Alafu jikoni pia ni ya hali ya juu. Tuko na chakula zile ni muhimu sana kwa athletes kupata nguvu na kufanya mazoezi vizuri. Pia kuna mahali pa kulala, machumba za kulala that are very comfortable and convenient. Mtu kishafanya mazoezi anaweza pumzika bila kusumbuliwa na ni private. Pia kuna mahali wakitoka kukimbia wanaweza enda kucheza mamchezo, indoor games, ndio wa relax. So ni kambi ile iko na kila, tuliona what are the needs of the athletes and we made sure that all their needs are taken care of here. Tuko na manyumba karibu 30 mahali wakimbiaji wanalala wawili wawili kwa kila room. Kuna mahali pa coaches, mahali pia wako na mahali pao peke yao, wanaweza kaa peke yao. Jikoni tuko na jikoni that is well equipped na wafanyikazi ya jikoni ni kama 5 wenye wanachunga wakimbiaji hapa. Tuko na massage room with physiotherapists wenye wanachunga hiyo wakimbiaji. Alafu gym pia kuna kila kitu vile nilisema ya kusaidia wakimbiaji. And then around kwa hii boma pia kuna mahali tuko na basketball, tuko na mahali wanaweza cheza mpira na tennis, zote ziko hapa karibu na kambi hii.
Labda hapo awali senta hii imeweza kuwasaidia wanariadha vipi?
Ya kwanza kwa hii kambi tumekuwa na wakimbiaji mashujaa kama Ezekiel Kemboi, Janet Jepkosgei, hao wote wameshiriki kwa Olimpiki mara kadhaa, na Asbel Kiprop amongst others. Kuna wengi sana pia wame represent Kenya kwa World Championships na michezo zingine zingine katika dunia. Lakini kwa wenye wakubwa sana ni Ezekiel, Asbel na Janet. Juu ya altitude ya hapa juu inasaidia sana kwa mazoezi juu ya breathing. Juu kwa high altitude iko na oxygen mingi, unaona? So ni ngumu kufanya mazoezi hapa na ni mzuri kufanya mazoezi mahali pagumu. Juu ukienda sasa mahali kwa low altitude, your performance inakuwa better. Inakuwa better because there the air is nini, so you carry more oxygen in your lungs kufanya kukimbia, kuperform better. That is why this place is hapa kambi hii ni ideal sana, yeah, juu ya hiyo altitude.